Mi ni msanii wa music, muziki wa aina zote, kwa sababu hata singeli nimeimba, ninayo ndani, na mziki wa asili nimefanya ngoma moja kali sana, lakini pia na kwaito kama umeona mbili zimetoka hizi, na kuna moja nimefanya hivi kama raga, so nafanya muziki wote.
Eh? Mm. Yep. Bwana, ni kitu gani kinakuvuta kwenye mziki? Game ya filamu haivutii nini? Labda watu wanajiuliza.
Tumemwona pia Ebitoke Kahama kwenye uigizaji right now, alikuja kutambulisha joint yake hapa pia.
Eh.
Okay. Kubwa zaidi mi nilianza kuwa mwimbaji kabla ya kuwa mwigizaji, ila kwa sababu mwaka 2000 ilikuwa ni ngumu sana kupata nafasi kwenye studio, na studio Tanzania zilikuwa chache sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanapata nafasi ni wale wenye uwezo mkubwa na tayari ambao washaanza kutengeneza majina nini ya vitu kama hivyo. So
Yeah. Na
Dar es Salaam Tanzania.
Sema kuna piece fulani hivi unaiposti sana mzee wangu.
Ipi hiyo?
Yule ni wife au nini? Kali sana hivi.
Yule mtoto mzuri ametulia hapa.
Yeah. Ni wife au sio?
Ile piece imesharudi Kenya.
Ya, yupo Kenya, nadhani mwezi ujao anasafiri kwenda Nigeria kwa ajili ya kufanya movie.
Yeah.
Ya, yupo karibuni wiki 3 yupo Kenya anasoma script. Ya, ni mwigizaji pia.
Ile piece mimi nilikuwa na check check tu nikawa nasema da. Bana, hii piece labda kuna movie linakuja au nini, mtu mzima umetulia pale nini, unatunza tunza maunyama aliyozidi zidi size yale nini. Eh?
Amna pa, ni real kabisa, sio kiki wala nini.
Mm. Mm.
Ndio maana mmeona amekuja Bongo, ametulia na then hivyo amerudi home, maisha yanaendelea pia.
Hizi style za wasanii wa Bongo kwenda Kenya, kuwavamia wa Kenya kule na kuambia bana nyinyi ni shemeji zetu, sawa soka mnatuzidi lakini nyinyi shemeji zetu. Hizi zinakuwaje mwanangu? Au watoto wenyewe wa Kikenya ndo wanasema bana mi nataka kukaa na Mbongo?
No, mi ilitokea kama nakumbuka, na nimefanya series nyingi Kenya ya mwaka 2017.
Yep.
Nilivyokuwa Kenya tulienda, tulikuwa Mombasa, tukaenda Nairobi, tukafanya baadhi ya party ya scene nyingi sana pale, tulipangia na mtoto mzuri. So baada ya hapo tukawa chatting za hapa na pale, aya akatoka Nairobi siku moja akaja Mombasa. So mambo mengine akaendelea huko. So tulianza mahusiano yetu toka 2017.
Amekusimulia connection hiyo mzee wangu, jinsi ambavyo peace ilifika
Sio
Pisi ilijaa.
ikafika Bongo.
Wewe unaonaje, ulianza wewe kujaa au pisi yenyewe ndio ilianza kujaa?
Tulijazana.
Kulikuwa kuna tuzo, then wakaja wakashinda pia madogo fulani hivi wanatoka Iringa pale, wadogo wadogo hivi.
Yeah.
Malalamiko yakaja mengi sana kwenye tasnia yenu huko sasa, au sio? Vijana kama wale mwendelezo wao unaendeleaje? Yaani hatuoni tena chochote kinachoendelea, then walishinda. Then nyinyi kama kaka zao, mwendelezo upoje? Au hakuna communication yoyote na wale madogo?
Kwanza nakumbuka mwaka ule nilitolewa mapema sana, watu wali complain kama nakumbuka.
Yeah.
Yaani sikuweza kuingizwa hata kwenye 10 bora. Watu waka complain. Yaani mwaka huu Duma amefanya movie nyingi kali na amezindua movie, amefanya vitu vingi kwenye industry.
Yep.
Inakuwaje hata 10 bora hajaingiza? So dosari zilianzia pale.
Yep.
Lakini mimi sitaki kuendelea huko mbele, lakini ukinichunguza sana mimi sio mwongeaji.
Okay.
Yeah.
Lakini mimi ni miongoni mwa watu ukisema hakiwezekani mimi ndo nang'ania hapo hapo ambako nasema hakuwezekani.
Hapo hapo ambapo hakiwezekani.
So ilivyotokea hiyo, nikacha ikaendelea hivyo, lakini mzuri au mbaya zaidi sikuweza kupata nafasi ya kukutana na vijana kwa sababu of course nilikuwa bado na safari zangu za kuelekea Nairobi, niko na project bado kule.
Ah, okay. Yeah.
Yes.
Yeah. Wewe una nafasi ya kuwafikiria hawa madogo wa Iringa?
Ni kweli, lakini sikuweza kukutana nao au kuangalia filamu yao yote.
Mm. Mm.
Ilitokaga, sikumbuki kama haijatoka, lakini ikitokea story ambayo inawahitaji ni rahisi.
Mm. Mm.
Lakini kampuni yangu kama kampuni yangu hatujaandika story ambayo inahitaji watoto wadogo wa style ile.
Ah, okay.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Yes, maana uandaji wa story za kushiriki watoto wadogo una take muda mwingi sana. Umeelewa? Lazima uweze kumuita mtoto location hakaja peke yake, lazima aje na msimamizi.
Okay. Yeah.
Umeelewa? Kwa hata budget inakuwa kubwa kidogo.
Kubwa.
Yeah.
Mbie, je, ni budget kinachosumbua ama
Au ni creativity pia imekuwa ni ndogo.
bado tunakosa, tunashindwa kutumia visa ambavyo vinahusu maisha yetu halisi kama Watanzania?
Kwanza tatizo lipo kwa wote wanaomiliki media na wanaopata nafasi ya kutengeneza hizo series.
Wenye media wanawaambia walete episodi 5 kwa wiki zio zinaruka.
Okay.
Na uhalisia ukishoot episodi 5 kwa wiki maana yake lazima zingine utazipeleka faster faster.
Yep.
Lakini pia cha pili, wanaopewa budget nao kusema ukweli kwa mabosi wao ambao wanamiliki media kuwa hizi episodi hizi kwa muda huu haiwezekani, inakuwa ngumu.
Yeah. Labda mzigo ongezeke.
Labda mzigo uongezeke. Lakini pia wao wanaangalia kwa sababu ikiwa haraka haraka na hela itaingia nyingi kwa haraka.
Yeah.
Lakini hawaangalii kile ambacho kinaenda kufanyika, kinaenda kuishi milele. That's the big problem. Kwa problem ziko pande zote mbili. Kwa mfano, wanaitoa pesa ambaye media akisema nataka episode hizi, lakini tunakupa muda huu kafanye kwanza, uje tuzipitie kabla hazijaruka.
Yep.
Mimi naamini kabisa, nishanga series ya kwa baadhi ya media nasikia kabisa action. Kasema what? Kubwa wanakosa mpaka muda wa kukagua. Wana neno la Kiswahili linatumika bora liende.
Yeah.
So that's the big problem.
Bora iende.
Kwa tunawalisha watu matango poli sana.
Duma, umekuwa ni mtu ambaye kiuhalisia unawapasua sana wenzio, hata nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii na nini, hata kwenye hizi kundi sogozi zikija stori za kuzungumza, unawaambia ukweli sana wasanii wenzako. Hii haikuletei tofauti wewe na wasanii wengine?
Tofauti kubwa iliyokuwepo kati ya mimi na wao, wengi wanaamini sana kwenye uongo, na wanaamini sana kwenye kujikomba komba pasipokuwa na msingi. Unapomwambia mtu ukweli, anaweza akagombana akakasirika leo, lakini kesho akaja kuwa rafiki bora kuliko yule ambao leo unajikomba komba au unashindwa kumwambia ukweli, kesho kuja kugundua kwa wewe kuwa unashindwa kumwambia ukweli na ulikuwa unajikomba komba kwa kutaka kitu fulani kwake, akikudelete amekudelete milele.
Mwaka jana tulikuwa na project nyingi sana kutoka Duma Films na kulikuwa na press za hapa na pale.
Yes. Sure.
Zilifika hatua gani kwa mwaka jana mpaka sasa tuseme?
Kwanza mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri, mwaka jana ulikuwa mwaka mbaya kwangu pia. Uzuri wa kwanza, mwaka jana ni mwaka wa kwanza mimi kufungua kampuni yangu.
Yep.
Nimefungua kampuni inaitwa Duma Film ambayo inahusika na film, lakini kuna miezi mitatu ambayo mwaka huu utakuwa umeanza, nimekuwa na program za kusaidia wasanii wachanga. Filamu nyingi ambazo zitatoka Duma Film mwaka huu zitakuwa zimechezwa na wasanii wachanga mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia nimeweza kupata nafasi ya kufungua kampuni ya TV online ambayo inaitwa Duma TV. Lakini pia mwaka jana mwishoni tumeweza kufungua duka la nguo ambayo wengi mnalifahamu.
Yeah. Mapamba pamba nini?
Mapamba pale Duma OG, hamna mtu asofahamu na vitu vyetu ni bei rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo lakini kwingine hapo tulipofungua TV yetu tulipata matatizo. Umeelewa, hapa na pale tu, mkono wa jini ulitembelea
Nakumbuka hiyo.
Mzee wangu.
kidogo.
Yeah.
Lakini
Lipa lipa faini pale nini?
so far tunaendelea vizuri, tumejifunza vitu vingi kupitia wao sababu ni walezi wetu, lakini tukapata matatizo mengine hapa na pale. So far tumeyasoti vizuri na Mungu mkubwa tunaendelea vizuri.
To unalenga kwenye mashughuli, kwenye maharusi, sehemu kama hizo, unapigwa sana huko. Idea yako inazungumzia nini?
Acha kwanza tumezungumzia wa vijana wengi wanapenda kuazima magari afu wanatamba ya kwao.
Okay.
Ile ni mikwara tu.
Ni kufeki.
Ni kufake. Kuna dada wengi wana maeneo yao ya mwili, maeneo ya mwili yale mengi yale yanakuwaga fake.
Yep.
Sasa kuna nguo za mwili sasa zina masponcho wanaweka kabisa.
Wanageuza kuwa utalii.
Unaona kasa unaingia ghetto na msichana anakuambia tuzime taa.
Inakuwaje hapa?
Inakuwaje? So hizo ndio vitu ambavyo tunawasii wawe real tu ya.
Ebana, ushawahi kukutana na mtu ana kilo 15 ni za ziada?
Yani inakuwaje, mbona kirundo cha nguo pale kimekuwa kingi zaidi kimlima?
Baada ya taa kuwaka.
Baada hata kuwaka. So hiyo.
Alafu binadamu kabadilika kama na njaa.
So hiyo is that the big problem.
Mbona ziliingia nguo mbili tu hapa, mbona ziko sita tena pale?
Inakuwaje mbona kama kuna mlima hivi? So hiyo that the big problem.
Yeah.
Ni mtu ambaye rafiki yangu muda mrefu, lakini pia Mau ni msanii mkubwa sana kwenye nchi yetu Tanzania.
Yep.
Ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana. So kipindi tupo studio tumesikiliza ngoma, baada ya mixing tukarudi ofisini kwangu. Baada ya kukaa na director wangu Rashid Mlutu, tukawote tukampendelea Mau.
Yep.
Tukasema Mau atafiti. Of course hizo mambo Mau haziwezi kumsumbua. Yeah, kwa hiyo tukaona ni vema Mau na kuna baadhi ya vitu tumevikata. Kuna sehemu alikuwa analia kabisa anapokunywa gari. So kuna vitu vingi sana vimefanyika hapo, lakini tukaona tuki test hizo chache kidogo kuhakikisha test inapatikana ya kutosha. Yeah.
Ulivyojaribu dawa, uliona nini? Uligundua kitu gani baada ya kuachia dawa?
Kwanza Dawa nimeachia msimu ambao wa sikukuu, radio na TV nyingi watu walikuwa likizo, walikuwa kwenye mpangilio wa kubadilisha programu mpya za kuanzia mwaka kesho.
Yep.
Ukiangalia Dawa sijafanya kabisa media tour kabisa. Lakini pia tulikuwa tunaelekea kwenye mambo ya sikukuu na hapa na pale, na mimi ndio nilikuwa nimefungua duka langu, kwa nikaa niko busy na biashara ya duka, kufahamu biashara inakwenda vipi na vitu vingine. Kwa hiyo hii Mikwara nadhani ndo tumeanza media tour rasmi, lakini mwelekeo ulikuwa mzuri wa Dawa ndio ukanipelekea na mimi kuachia Mikwara.
Tunaendelea kutoa ngoma zaidi ya hii au ndio tunaishia kwenye mikwara?
Nadhani nitakuwa msanii wa kwanza Tanzania toka industry ya muziki imeanza, nitatoa nyimbo 12 kwa ndani ya mwaka mmoja.
Ah, kwa mwaka huu.
Kila mwezi naachia ngoma moja.
Kuna mpaka sasa zimerekodiwa au ndio progress inaendelea?
Na nyimbo 5 ambazo zipo ndani tayari, audio, bado video.
Yep. Bado video.
Video tunafanya kila mwezi.
Target yako ni nini hasa katika kufanya kazi hizi hapa? Unalenga nini?
Kwanza zaidi kuonyesha kipaji changu ambacho ninacho kwenye upande wa muziki, lakini pia naamini sitokubalika na wote, lakini nitakubalika na wale ambao watafurahia burudani ambayo nawapa. Kwa hiyo wataenjoy burudani yangu ndani ya mwaka mzima wakipata rekodi 12 na video zake.
Tumezoea wasanii wanasema album mara EP, kwako ikoje hii?
Hizo tutakaa na management yangu, tutaangalia, na pindi tutapoamua cha kufanya kama ni album au EP, tutakuja tena hapa kuwatangazia.
Yep. Kitu gani huwa kinakukera sana labda unakutana na watu wanakuuliza?
Kuniuliza. Kuna vitu vilitokea kipindi nafanya kazi Kenya na kurudi Tanzania, kama tulionekana kama tumepishana na msanii mwenzangu.
Yeah.
Yaani hilo swali ndo lilikuwa lina kila unapoenda kulikuwa kunaonekana kama tumepishana na mwenzangu, sio vizuri kumtaja.
Mlipishana nani?
Ya
Kwamba nani bora?
sio ni bora, yani tulipishana Kiswahili.
Ah, okay.
Kwa hiyo kidogo mitandao, sasa mimi nikiwa naenda Kenya huku Bongo wanafanya publicity tofauti. Mimi sifahamu. Je, tunaonekana kama tumegombana, tunataka kupigana nini? So hilo swali mpaka leo nauliza sasa, nashindwa sometimes kulijibu vizuri kwa sababu hata mimi nilivyokuwa naongea nilikuwa natoka tu namtoa mtu kwenye njia ambayo ilikuwa sio sahihi kumleta kwenye njia sahihi, kwa sababu alikuwa kijana mwenzangu, career yetu moja, na wote ndio kipindi hicho tunatoka tunaanza kufahamika.
Sahihi. Hebu leo nyosha maelezo sasa. Hebu wewe ni unaona ulipaswa kusema nini na kipi akikupaswa kutafsiriwa na watu?
Kwa kwanza hata nikisema Watanzania
Hapa sasa hizi ni karibu nchi nzima inakusikiliza na almost watu walikuwa wanasoma tu kwenye mitandao.
najua, yeah, of course. Kwanza ifahamike mimi sina ugomvi na msanii yoyote. Kwa hiyo nikiweka hivi itakuwa imefahamika.
Yeah.
Sina ugomvi na msanii yoyote na sina matatizo na msanii yoyote. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwa misingi ambayo nimeiweka kwenye kampuni yangu. Ukiona sijafanya kazi na mtu basi haijapangwa mimi na yeye kufanya kazi. Lakini pia isitengenezwe au ifutwe ile dhana ya kuwa Duma amegombana na msanii fulani. Yaani imekuwa ndo topic hiyo. Huyo mkorofi, huyo kagombana fulani, huyo mkorofi. Lakini ushahidi mtu hana kutokana na ile publicity ambayo ilikuwa inafanyika. Yeah.
Kuna kipindi fulani ulikuwa ukipewa mic kama hivi, unasema mimi ni msanii bora kumliko yule pale.
Sijawahi kusema hivyo, ila watu walikuwa wanasema.
Kweli?
Yes, mimi sijawahi kusema fulani mimi bora kushinda fulani. Yaani mimi sio nasemaga mimi nina mpangilio tofauti kwenye kazi zangu, lakini pia mimi ni unique.
Ah, okay.
Mimi nipo pekee. Yaani mimi Duma Tanzania nzima au dunia nzima ipo Duma tu mmoja. Umeelewa vizuri? Mimi ninachoamini mimi. Yeah.
Kauli yako hiyo ilikuwa inatafsiriwa kama unajaribu kujitenga na wenzako. Yaani kwamba unawakwepa, hutaki kolabo, kama wakikuomba kwenye movie unatengeneza mazingira magumu usipatikane. Yaani unajaribu kupandisha thamani yako sijui ama nini.
Kwa kwanza sasa sio kweli, mimi nafanya kazi na watu tofauti tofauti. Na naweza
Unaweza kuwa unafanya kazi lakini ni sio watu tofauti ila ni wachache. Lakini wengi wakijaribu kukaribia unaona kama
wengi wakiniapproach tunafanya kazi. Lakini wengi waliopo wananiogopa. Kwa kuambiwa bwana yule gharama zake ni kubwa, yule mwenyewe anajiweza.
Ah, okay.
Hata jana tumetoka kuongea na Mzee Korongo hivyo hivyo, alikuja ofisini kwangu.
yep. Yep.
Maana ni kama baba yangu, ipite wiki lazima aje kunisalimia. So Mzee Korongo anasema kuna series inafanyika bwana, juzi watu wanakudiscuss, watakupa kazi tufanye. Lakini unaogopa, unasema una hela wewe bwana. Wewe bwana, utachaji hela nyingi. Nasema so hiyo ni dhana ambayo umeitengeneza. Tushazoea wasanii wengi kwa ukishavuma baada ya mwaka mmoja miwili uonekane umepauka. So kwangu mimi leo sijaitengeneza mazingira hayo. Mimi unapokutana mimi kila siku, kama kutana mimi mwaka uliopita na mwaka huu, tuna tofauti kubwa sana. Yeah.
Tunaona umejaribu kufanya uwekezaji tofauti tofauti kwenye filamu lakini pia kwenye bidhaa, biashara ya mavazi.
Yes.
Na pia una kampuni.
Online TV.
Unafikiri kuna sababu ingine ama unasukumwa kuwekeza zaidi tofauti kwenye biashara zingine?
Oh, kwanza kabila yangu ni ya wafanyabiashara. Mama yangu Msukuma, baba yangu Mchaga. Nadhani nafahamika kabila ya Kichaga ni watu aina gani. Biashara ni kitu ambacho napenda muda mrefu toka nikiwa mdogo, kwa sababu hata baba yangu, mama yangu, marehemu mama yangu alikuwa mfanyabiashara. Lakini pia nimeangalia upande wa wasanii wa uigizaji au wasanii wengi wa Tanzania. Pindi majina yao yanaposhuka wanakuwa hawana cha kufanya tena, wengi wanaenda baa kuomba bia, wengi wanapiga vizinga watu. Hayo maisha nilianza kukimbia nikiwa mdogo sana. Mimi sipendi kuombaomba. Napenda niombwe nitoe. Lakini sipendi kuombaomba.
Kiombo unatoa?
Natoa kabisa, sina shida mimi. Chochote unachotaka mimi nakupa.
Unacheka nini wewe?
Unachotaka hivyo.
Hayo maelezo. Wewe unacheka nini?
Mimi nakupa unachotaka, mimi nakupa.
Jamaa sikasema hapo anatoa.
Mimi natoa.
Wewe ukitaka zile nyekundu Msimbazi wewe mwambie anakupa.
So nakupa, yani naweza kukusaidia chochote. So point kubwa,
Alafu kuna kauli ya wabongo kwamba hakuna kitu cha bure.
kwa hiyo ukitaka njoo utapewa. So lakini kubwa zaidi, tunaenda kuwa na vizazi. Itafikia hatua nitaitwa baba, nitaitwa babu. Lazima tuwe na makazi endelevu, makazi ya kudumu. Makazi ya kudumu hayaji kama utashindwa kujipanga kipindi cha sasa hivi. Leo nilikuwa na mjomba wangu ananiambia, mjomba wangu ukichezea jua la asubuhi ujue jua la jioni itakuwa mtihani.
Yeah. Yep.
Itakuwa limepoa lakini tunaona kama kuunguza vile.
Yeah.
So alikuwa na maana kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwa wasanii wengi sana, sio filamu, wasanii wote wa Tanzania bado tuna tabia ya kuangalia kama leo umeweza kushika milioni 10 au milioni 5 nadhani nitakuwa endelevu.
Yep.
Kumbe kuna wenzako kama 200 wanaisubiria hiyo nafasi uliokuwa nayo wewe. Ukiachia gap kidogo watu wamepita nayo.
Kumekuwepo na mabadiliko makubwa sana kwenye sekta nzima ya biashara ya muziki na filamu. Unaona kuna BASATA, kuna COSOTA. Mwanzo sasa zimeunganishwa, COSOTA imepelekwa iliko Wizara ya Habari, ambako ndo tuliko huku katika biashara nyingi. Unaona nini? Yaani unaona kuna kitu gani kinapungua, labda kuna mahitaji yoyote yanapungua, ama unaona future gani kwenye sanaa yetu?
Kwanza sanaa ina future kubwa sana kwa sasa. Viongozi tuliokuwa nao wengi vijana, damu zao zinachemka, lakini pia nishapata nafasi ya kufanya vikao na katibu mkuu wa wizara Dr. Abasi. Nimemsikia malengo yake, mawazo yake. Ni mtu ambaye naiona sanaa ya Tanzania mbali sana. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda kutengeneza connection, anapenda kuikuza industry, kuona inafika mbali. Na lingine ambalo nimegundua ni shabiki wetu mkubwa sana kuanzia music, movie na sanaa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho naona kabisa ndani ya miaka miwili hii au mwaka huu mpaka mwishoni kuna hatua tutafika. Yeah.
Yep.
Yeah.
Tunapungukiwa nini kwenye usambazaji wetu wa kazi zetu? Kwa sababu kuna muda tulikuwa tunalia wa Korea walivyoingia, na sasa tumerudi, labda tumepindua meza nahisi, kama tunavyosema kwamba series naona zinaanza kupata nafasi. Bado tunapungukiwa nini ili tuweze kulishika vizuri soko letu?
Kwanza hata hii series zetu kupata nafasi kubwa ni wizara pia, kwa sababu sheria ya nchi inasema vipindi vya Kitanzania vya Kiswahili viwe 60% kwenye kila television na vipindi vya nje viwe 40% kama sijakosea. Sasa TV nyingi au television nyingi zilikuwa zinachukua vipindi vingi vya nje, kwa content za Tanzania zikawa zinakosa marketing.
Yep.
So right now tunaona management ambayo imeingia wizara imelisimamia hilo na inafanya vizuri. Nadhani naona ndio maana content nyingi za Kitanzania zinapata nafasi, wasanii wa zamani wengi wanarudi, wanapata nafasi kuonekana tena kwa mashabiki zao. Naamini hata hiyo nafasi wanaipata ni kutokana na wizara husika kuonyesha userious kwenye kile ambacho wanakifanya.
Wanasema watu ukipiga gym ila mwili hauchaniki bila poda. Ni kweli?
Poda za aina gani? Za watoto za ku
Ah, babu, wewe gym sio mgeni.
sawa, mimi nipo gym lakini poda ndo nasikia kwako wewe hizo.
Uji uji ule sio unakoroga, unakunywa ile, unaongeza triceps na biceps.
Na hapana, mimi nimeanza kufanya mazoezi nikiwa na miaka 17.
Yep.
Kwa hiyo mimi sija kutumia hivyo vitu ambavyo watu wengine wanatumia. Nadhani ningetumia ningekuwa na mwili mkubwa zaidi ya huu.
Yeah.
Unajua Wasukuma wana miili mikubwa, mimi nimechukua upande wa mama.
Yeah.
Ukimwona mjomba wangu ni bonge la mtu, ni giant. Yeah, kwa hiyo nipo hivyo.
Ukisema hivyo ndugu yangu hapa nashangaa na kamwili kadogo, sasa sijui katokea usukuma wapi.
Labda familia yake kidogo iko afya mgogoro. Yeah. Yeah.
Bwana poa sana. Labda kuna kitu sijakuuliza ulitamani kuzungumza?
Of course, kwanza vingi umeniuliza, lakini kubwa zaidi ni washukuru wale wote ambao wanasupport kazi yangu ya music, kazi yangu ya sanaa kwa ujumla, lakini kubwa zaidi kuingia kwenye muziki kwangu imekuwa kama bahati. Nimeingia kipindi ambacho jina la Duma bado lipo midomoni mwa watu na watu wanapenda kazi zangu, lakini kubwa zaidi ni waombe waendelee kusupport muziki wangu, na niwaambie wale ambao wanaendelea kucomment na kutukana wasiache, waendelee kucomment na kutukana. Hizo ndio chachu na changamoto ambazo nazipata.
Bwana,
Ukiona unafanya kazi yoyote alafu uongelewe vibaya, watu wamekaushia, ujue hauna unachokifanya.
Haya.
Hii niliiona siku moja, nadhani ulijaribu kuandika, sio ukafuta, sio kama ni muda umepita, kwamba watu wanazungumza maneno na lugha ambazo hazifurahishi katika kazi za watu. Ilikuumiza kiasi gani hasa hii?
Kwanza mimi haijaniumiza kwa sababu mimi naishi kwenye misingi ambayo nimelelewa na wazazi wangu. Mama yangu alikuwa na neno moja ananiambia, kama tayari una idea, una wazo, una kitu ambacho unakiamini na hakivunji sheria, kinafuata misingi ya nini, misingi ya kiserikali, na unaamini utafanikiwa, mimi niliyekuzaa nikikubless, hakuna anaweza kukuzuia.
Yeah.
Hakuna anaweza kukuzuia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo siku zote mimi mtu akinitukana au akiongea vibaya kwenye kazi yangu yoyote, mimi ndo ananipa spirit, ndo ananiongeza speed kwenye kile ambacho nafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nimesema waendelee kuwepo wengi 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 wengi.
Yeah. Bwana, poa sana mwanangu mwenyewe Duma, na wanasema filamu kwa sometime kuna kipindi zilichangia sana kumomonyoka maadili.
Shukran.
Kabla hujaondoka, hebu zungumzia hilo.
Kwanza kikubwa zaidi, sina filamu hata moja ambayo haijapita bodi ya filamu na COSOTA. Na miongoni mwa watu ambao wanatengeneza filamu zenye maadili mimi ni mmoja wapo. Na ambaye ni kijana ambaye filamu zangu nyingi zinaonekana kwenye channel tofauti tofauti, zinaangaliwa, maanisha zina maadili. Wale ambao maadili yao ya kuungaunga ambayo hayana tija kwenye taifa, basi zifungiwe tu. Bodi ya filamu ipo.
Bana, ngoma hii tunaenda trending au?
Nini? Mikwara. Hiyo namba moja tu kesho hiyo.
Bwana, asante sana msikilizaji wa Milazo. Mimi naitwa Mzee wa Mikito. Moja kwa moja chill out, tunaendelea kusikiliza.